Ya Agano la Kale na Agano Jipya kuwa ni neno la Mungu na yana mambo yote muhimu kwa wokovu, na ninashughulika kwa dhati ili kupatana na mafundisho, nidhamu na ibada ya Kanisa Katoliki la Kianglikana. Mimi Elibariki Philip Kutta ninajiaminisha kwa hiari na kutangaza kwamba ninaikubali na nitatii kwa utii katiba na kanuni ambazo zimewekwa au zitakazopitishwa mara kwa mara na Sinodi Takatifu ya Kanisa Katoliki la Kianglikana na Sinodi ya Jimbo la Kusini mwa Afrika, Sinodi na Diocese. Mimi Elibariki Philip Kutta natangaza kwa dhati kwamba sijawekwa mimi mwenyewe ama mtu mwingine yoyote kwa niaba yangu, wala sijatoa malipo yoyote, mkataba ama ahadi yoyote ile ambayo kwa ufahamu wangu au imani yangu ni ya kinyume na kusudi au kuhusu kupatikana kwa ofisi ya uaskofu katika Dayosisi ya Tanzania, wala sitatekeleza au kutosheleza kwa ujumla au kwa sehemu aina yoyote aina hiyo ya malipo, mkataba ama ahadi iliyotolewa na mtu mwingine yoyote bila mimi kujua au kuridhaa. Hayo niliyoahidi hapa awali nitayatimiza na kuyashika. Baba, basi nisaidie Mwenyezi Mungu na yaliyo ndani ya kitabu hiki.
Yaani wanakatisha tu, afu mpiga picha
Katika jina la Mungu, amin. Mimi Elibariki Philip Kutta, askofu wa Dayosisi ya Tanzania, nakiri na kuahidi kushika na kumheshimu na kudumisha mafundisho, sakramenti na nidhamu ya Kristo kama Bwana alivyoamuru katika neno lake takatifu na kama kanisa na kanuni la Kianglikana ilivyoelekeza na kulitunza au kuweka wazi.
nitingishe
Na naahidi utiifu wote unaostahili na utii wa kanuni kwa Metropolitan wa Jimbo la Kusini mwa Afrika na kwa warithi wake. Kwa hiyo nisaidie Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Elibariki, who is called to be shepherd of your people as a bishop in your holy church, with wisdom, zeal, and power of the Holy Spirit, that this mitre serve as a reminder of his duties, these duties to proclaim God's word, defend the faith, nurture the spiritual growth of the flock. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen.
Amina.
Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
huyu na kamera yake.
I, Mark Haverland, in the name of God and of His Holy Church, Amen.
Amen.
By the authority archiepiscopal and chosen you, our well-beloved brother in Christ, as the Bishop of the Church in See in Tanzania, we do now institute, invest, and induct you, the Right Reverend Elibariki Philip Kutta, into this real and actual temporal and corporal possession of the same, with all episcopal rights, dignities, honors, privileges, and appurtenances whatsoever belonging unto and unto all spiritual possession, authority, jurisdiction, right, and responsibility to the same. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen.
Mtakatifu Baba Askofu Mkuu wa Anglican Jimbo la Tanzania ambalo ni Dayosisi ya Tanzania Katika Anglican Catholic Church. Amen. Amen. Amen.
Nalitimiza milele, kwa kinywa changu nitajifunisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana nimesema, fadhili zitajengwa milele, katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako. Nimefanya agano na mteule wangu, nimemuapia Daudi mtumishi wangu, uzao wako nitawafanya imara milele, nitajenga kiti chako cha enzi hata milele. Ee Bwana, mbingu zitasifu maajabu yako, uaminifu wako katika kusanyiko lako wako.
Maana ni nani katika mbingu awezaye kulinganishwa na Bwana? Ni nani afananaye na Bwana miongoni mwa malaika? Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuogofya kuliko wote wanaomzunguka. Bwana Mungu wa majeshi, ni nani aliye hodari kama wewe, Ee Yahwe? Na uaminifu wako unakuzunguka. Wewe ndiye utakalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe. Ndiwe uliyemseta Rahabu